Usiku mmoja baada ya onyo hili la washika doria kaunti ya Baringo,
Baringo South, a disturbed area. Baringo North, a disturbed area. Na maana ya kusema disturbed ni kumaanisha ya kwamba area hiyo sasa officers wa security watashughulikia area hizo na necessary force.
onyo hilo likiingia sikio moja na kutoka kwa la pili kwa wavamiaji wanaosemekana kutoka jamii ya Pokot waliojihami na kisha kushambulia eneo la Chepkesin kaskazini mwa Baringo na kuwaua watu wawili, huku mwingine mmoja akiuawa eneo la Loruk na mwenziwe kujeruhiwa. Miongoni mwa waliofariki akiwa ni mwalimu wa eneo hilo, idadi ya waliofariki ikiwa tayari imegonga 8.
We may not sit again and watch our teachers, our people, our residents die one by one.
So, Mr. Speaker,
Matamshi ya mbunge wa Tiaty Asman Kamama hapo jana yakiibua hisia mseto kutoka kwa viongozi wa kaunti ya Baringo.
Kama Mheshimiwa Kamama aliweza kusema anajua watu, kulikuwa na mpango ya watu kuuawa, kwa nini asiandike statement?
Speaker Kamket should be arrested like yesterday. And they are scot free. The two leaders should be arrested.
Matakwa ya viongozi hawa huenda yakaishia kuwa semi tu. Kiini cha migogoro hii na vifo hivi vikisemekana kuwa kuchangiwa na siasa na hata ukosefu wa lishe kwa mifugo, wavamiaji wakisemekana kufadhiliwa na wanasiasa, huku jina la mbunge wa Tiaty Asman Kamama likijitokeza.
Any leader in this house today, in this house, who comes from these communities that are fighting, the Pokot, the Tugen, the Elgeyo Marakwet, the Samburu, let them go and write statements. Let them go and tell the country why this situation continues.
Kamama ndiye mwenyekiti wa kamati ya bunge inayojadili masuala ya usalama nchini, masuala hayo yakiwa kama vile mashambulizi ya Baringo kutafutiwa mwafaka wa kupitia yeye, akitaja kuwa na undumakuwili kila pale usalama wa maeneo hayo unapotajwa. Huku haya yakijiri, kina mama na watoto wanakosa mahali pa kuweka ubavu na kusalia wakimbizi wa kwao. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.